Ni vitu vitatu muhimu sana hivyo. Kwa hiyo mkoa wanachukua tu watu ambao akienda bungeni mle ni kusinzia tu. Asubuhi mpaka jioni anasinzia tu. Alafu akiamka anaenda anatafuta saruni kule, anafanywa massage kule kwenye saruni za kike wale wadada wale, anarudi bungeni kesho anasinzia tu. Hazungumzii shida moja ya mkoa wa Mara. Na mimi ninaomba hawa ndugu zetu ambao wamepewa nafasi ya kulinda taifa letu hili na kulisaidia taifa letu, wakati mwingine wanatakiwa wasaidie sana watu wa kweli hawa, wasiumizwe. Kuwa mkweli haimaanishi kwamba wewe unasaliti taifa lako au ulipendi taifa lako. Mtu anazungumzia mambo mema na ya msingi kwa sababu ya pengine ya huruma alionao kwa watu maskini hawa. Kwa nini aumizwe? Kwa sababu mimi huwa natafakari sana. Mimi hata rais aliyekuwepo yule ambaye watu wanasema nilikuwa niko juu sana, kuna siku nilipataga bahati ya kuongea, nilimwambia mambo mengi sana ambayo siwezi kuyasema kwa sababu ya miko. Unaweza ukapewa kitu ukaenda kumuumiza mtu wakati hana kosa lolote. Kwa hiyo kiongozi, unapoletewa kitu tafakari kwanza. Kaa hata mwezi, kaa hata miezi miwili, unatafakari hii kitu ni kweli? Kwa sababu ukishakuwa kiongozi, watu wote ni watu wako na unapaswa uwaendo sawa sawa kama walivyo watoto wako. Huyu akikosea unamwambia wewe umekosea, nitakuchapa, acha. Akifanya vizuri unamwambia wewe umefanya vizuri. Lakini utaratibu huu mtu anasema tu kwamba jamani, tunaomba sisi na sisi mkoa wetu wa Mara angalau tuangaliwe. Wanaturudishia wabunge ambao kwa kweli ukiwatazama tu huwa ni shida tupu. Hawezi mtu anakaa miaka 5 ndani ya bunge ameongea mara mbili tu. Hata basi kama uongei, nenda kajipendekeze kwa waziri kimya kimya huko, uongee na waziri, hata uwe rafiki wa waziri, upewe angalau mradi mmoja kwenye jimbo lako. Si wewe uongei? Si nchi yetu ili ufanikiwe lazima ujipendekeze. Basi kajipendekeza hata kwa waziri hapo, mimi na ka hospitali hapa au naomba hichi. Hasa mbunge hawezi kwenda kuongea na waziri, hawezi kuongea ndani ya bunge. Akifika sehemu anakata viuno, watu wanacheka, wanafurahi. Halafu jimbo linazidi kuwa jimbo la Mwibara. Ngoja nikwambie kitu. Hatuna kituo cha polisi mpaka leo. Nilitaka kusahau, mimi ninunua cha polisi Mwibara. Wamepanga kwa mtu kwa chumba, yani ni kama choo tu hivi. Kwa hiyo mahabusu wanaenda kuwekwa kwenye nyumba ya mtu. Kumbuka lile jimbo tuliwahi kuwa na waziri wa mambo ya ndani. Waziri wa mambo ya ndani na mbunge wa jimbo lile alishindwa kujenga kituo cha polisi kwenye jimbo lake. Mpaka leo nendeni mkaangalie kule. Mimi nilinunua mifuko 100 kwa ajili ya kituo cha polisi Mwibara. Yeye akiwa waziri alichukua hiyo mifuko sijui hata ilifanya nini, nafikiri ilitelekezwa. Alipokea DC wa Bunda pale Pilipili. Unanunua mifuko kwa ajili ya maendeleo ya jimbo lako kama mdau wa maendeleo. Waziri ambaye ni mbunge anakwenda kuiua hiyo mifuko ili kituo kisijengwe. Alafu huyo huyo mtu tena anaomba ubunge, anarudishwa tena kule. Ni mambo ya ajabu sana. Ukimuuliza, we bwana mkubwa, ulikuwa waziri wa mambo ya ndani, jimbo letu lina wasomi wangapi? Hajui. Wenye vyeti kule jimboni kwetu ni wangapi wanaotafuta ajira? Ulisaidia nani wewe kule apate ajira hata mmoja? Kwa sababu zinapotoka ajira zinakuwa equal. Kilimanjaro, mikoa yote ya Tanzania bara unaangalia. Mikoa yote ya Tanzania bara unaangalia. Ajira zimetoka 30. Katika jimbo lako wameomba watu vijana 10 wana sifa kama alionayo kule wa Kilimanjaro, wa Dar es Salaam. Unafanya Kilimanjaro wawili, Mara watatu, jimboni kwako mmoja, angalau kwamba na wenyewe wajione kwamba tuna mbunge, tuna waziri. Usifanye ubaguzi au ukabila. Angalia wana sifa gani. Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba jimbo la Mwibara hakuna mtu hata mmoja mwenye sifa.
ya kuajiriwa serikali kwenye serikali hii? Hakuna hata mmoja. Nimekuambia kuna wasomi wengi jimbo lile hawana msaada. Ni ubinafsi tu unaendelea katika jimbo letu lile. Kwa hiyo inasikitisha kuona kwamba eti CCM kinachoangaliwa zaidi ni kujuana. Yaani wewe jina lako linarudi kwa sababu unajuana na mjumbe mmoja wa kamati kuu, mjumbe mmoja wa halmashauri kuu, mjumbe mmoja wa mkutano mkuu. Tunakwenda wapi kama chama? Kwa hiyo unakuta wanaachwa watu wazuri sana, wenye maono mazuri sana, wenye mawazo mazuri sana, kwa sababu hawana mtu anayemjua kule. Au baba yake hajawahi kuwa kiongozi hata wa nyumba kumi. Sasa kama hajawahi, mimi baba yangu alikuwa ni balozi wa nyumba kumi mpaka anafariki. Basi hata sisi watoto wa mabalozi wa nyumba kumi simtuone basi. Kwani lazima muone tu watoto hao tu mawaziri na watu wengine? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo mimi sivielewi, actually sivielewi. Na tunahitaji watu kuuliza na kwa nini mambo yanakwenda hivi. Mtu amekuwa bungeni mle tangu enzi ya Nyerere ni mbunge, Mwinyi ni mbunge, Mkapa ni mbunge, Kikwete ni mbunge, Magufuli ni mbunge, Mama Samia ni mbunge. Kwenye jimbo lake lile hamna watu. Yaani kwamba yeye ndo mbunge tu miaka yote, yeye ndo mbunge tu. Na kwa nini tunakuwa na tabia ya kupitisha watu bila kupingwa? Huo ni utaratibu wa wapi? Kwamba wewe ni mbunge, unaenda unawaambia wale watu maskini wote wanakutaka wewe tu. Kwamba katika jimbo zima lile wanakutaka wewe tu kwamba ndio upite bila kupingwa. Kweli? Kwani hata tusidanganye tu kwamba angalau hata wachukue watu 10 ambao ni feki waonekane kwenye jimbo lako, angalau unapingwa kidogo. Tunakwenda wapi? Tunapeleka wapi taifa na hiki chama? Kwa hiyo nchi hii kuna watu maalumu na kuna watu ambao sio maalum. Kitu cha ajabu sana. Unakuta watu, mimi kitu kinachonikera, tunatakiwa tuanzie hapa twende mbele, tusiangalie nyuma. Mwalimu Nyerere alifanya mema, alikuwa na mapungufu yake. Mwinyi alifanya mema, alikuwa na mapungufu yake. Mkapa alifanya mema, alikuwa na mapungufu yake. Kikwete alifanya mema, alikuwa na mapungufu yake. Magufuli alifanya mema, alikuwa na mapungufu yake. Tuanzie hapa twende. Tuachane na hao watu ambao pengine wengine wameshakufa. Kwa nini tunaendelea kuentertain watu ambao ni marehemu? Mtu anamtukana marehemu hana kosa lolote. Kwa sababu nchi inaendeshwa kwa mipango. Na rais hafanyi kazi mwenyewe. Sasa kisa wewe bwana wako alikuwa labda anafanya kazi hapo, amefukuzwa kipindi cha mzee mmoja hivi, basi ndio unamchukia tu mpaka unaenda kaburini unachukia tu. Tengeneza utaratibu wa kuanzia hapa kwenda mbele, tusahau yaliyopita. Wale ni viongozi wetu, lazima pia tuwaheshimu na tuwathamini. Lakini kukosoa lazima tuseme kwamba pale hapako pazuri, pale hapako pazuri, pale hapako pazuri. Mimi siwezi kufurahia eti mtu na mkewe wote wanakuwa ni wabunge. Yaani mtu ni mbunge, mke wake ni mbunge, mtoto wake ni mbunge. Yaani watu milioni 65, ina maana watu wengine wote hawana sifa, wewe ndio una sifa tu. Familia nzima mnaingia ndani ya bunge. Na nyinyi waandishi, afu na nyinyi vyombo vya habari bwana, si mna tatizo gani? Na nyinyi ni kama mmerogwa tu. Yaani nchi hii kuanzia wananchi tuna shida, waandishi wa habari pia mna shida. Kwa nini usihoji hivi wewe na familia yako yote mnaingia bungeni mnaenda kufanya nini? Kwa hiyo watu milioni 65 wote hawana sifa, wenye sifa ni yao tu. Wenye sifa ni yao tu. Sasa unakuta viongozi walio wengi hasa ngazi ya ubunge wanatumia umaskini wa raia wasiojitambua kuendelea kutawala tu. Sababu wanajua raia wala hawajitambui, ukipeleka kanga, sabuni, anakuchagua. Nimezungumzia jimbo letu niliyoyafanya mimi. Nimezungumzia mkoa wa Mara ulivyo nyuma kimaendeleo. Na ushahidi upo. Lakini kwa sababu wewe ni mtoto wa balozi mstaafu marehemu, sasa huna nafasi. Mtu anakuambia bwana rizika tu na hicho, utapata kingine nini? Watu naangalia umri. Umri huu ndio umri wa kufanya kazi. Unataka ufanye kazi na miaka 80, unafanya kazi gani? Hiyo nguvu unaitoa wapi?